Wengi wakiulizwa, je, ni pesa gani na thamani kubwa hivi sasa? Jibu utalopata zaidi ni dola ya Marekani au paundi ya Uingereza au euro ya Ulaya. Lakini hili si jibu sahihi, kwani pesa yenye nguvu na thamani zaidi duniani ni dinari ya Kuwait. Najua hili linaweza kukushangaza, lakini hata mimi lilinishangaza. Kwa mfano tu, katika kiwango cha ubadilishaji wa fedha, ukiwa na dinari moja ya Kuwait unapata makadirio ya takribani dola 3.25 za Kimarekani. Na ukiwa na dinari moja ya Kuwait, mpaka video hii inaandaliwa, unaweza kupata shilingi 7842 za Kitanzania. Thamani hii ya ajabu inatokana na historia ya kipekee ya kiuchumi ya nchi ya Kuwait, sera za kifedha na utajiri walionao. Hivyo katika makala hii nitakueleza asili ya dinari ya Kuwait, sababu za uimara wake na thamani yake ukilinganisha na fedha za nchi nyingine. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kuwait ni nchi inayopatikana kwenye nchi ya kaskazini ya Ghuba ya Arabia. Kihistoria imekuwa kitovu cha biashara za baharini. Kabla ya ugunduzi wa mafuta katika karne ya 20, eneo hilo kimsingi lilitumia sarafu za kigeni, na kabla ya ugunduzi wa mafuta katika karne ya 20, eneo hilo lilitumia sarafu za kigeni kwa shughuli za kibiashara. Rupia ya India ilikuwa sarafu kuu katika eneo la Ghuba katika mwanzo wa karne ya 20, hasa baada ya ushawishi wa kikoloni wa Uingereza kuenea hadi India pamoja na washirika wake kibiashara. Hata hivyo, kushuka kwa thamani ya rupia ya India mwaka 1966 kulikosababishwa na changamoto za kiuchumi za nchi hiyo kulikuwa na athari kubwa kwa nchi za Ghuba. Ili kulinda uchumi wao, mataifa ya Ghuba ikiwemo Kuwait yaliamua kuanzisha sarafu zao wenyewe. Kwa mara ya kwanza dinari ya Kuwait ilianzishwa mwaka 1961 ikichukua nafasi ya rupia ya India. Wakati huo, ukiwa na dinari moja ya Kuwait ulikuwa unapata rupia 13.33 za India. Kuwait ilikuwa nchi ya kwanza katika eneo la Ghuba kuanza kutumia sarafu yake, na hili lilifanikishwa na utajiri wake wa mafuta. Hapo awali, dinari iliwekwa kwenye pauni ya Uingereza ambayo ilikuwa sarafu ya akiba ya kimataifa ya wakati huo. Katika miaka ya 70, Kuwait ilihamisha sarafu yake kwa dola ya Kimarekani, ikionyesha kutawala dola katika biashara ya kimataifa ya miamala ya mafuta. Swali kubwa katika video hii ni je, inakuwa vipi pesa ya nchi kama hii kuwa na thamani kubwa kiasi hicho? Nitakupa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni utajiri wa mafuta na mapato ya mauzo ya nje. Kuwait ni moja kati ya nchi tajiri zaidi duniani kutokana na hifadhi yake kubwa ya mafuta. Mafuta huchangia karibu asilimia 90 ya mapato ya nje ya nchi hiyo na zaidi ya asilimia 40 ya pato la taifa. Kuingia kwa kasi kwa fedha za kigeni kutokana na mauzo ya nje ya mafuta kunaimarisha pesa ya Kuwait. Kwa mfano, wakati bei ya mafuta duniani inapanda, Kuwait inafaidika kutokana na ongezeko la mapato yanayotokana na mauzo ya mafuta yake. Mapato haya yanaimarisha uthamani wa dinari. Namba 2 ni mzunguko mdogo. Dinari ya Kuwait si sarafu inayouzwa kimataifa na inatumika zaidi ndani ya Kuwait. Mzunguko wake mdogo unapunguza biashara za kubahatisha ambazo zinaweza kupunguza thamani ya sarafu hiyo katika masoko ya dunia. Serikali ya Kuwait inadhibiti sana utoaji wa nje wa dinari, jambo linalofanya pesa hiyo kuwa haba na kuhitajika zaidi. Kwa mfano, tofauti na dola ya Kimarekani au euro ambazo zinauzwa kimataifa katika madhumuni mbalimbali ya kibiashara, dinari ya Kuwait inatumika tu nchini humo katika shughuli za ndani na zinazohusisha biashara. Utumiaji huu mdogo huiweka thamani yake kuwa juu na kutoathirika na shinikizo la masoko ya nje. Namba 3 ni idadi ndogo ya watu wenye mkusanyiko mkubwa wa utajiri. Kuwait ina idadi ndogo ya watu ambao ni takriban milioni 4.5, ambao chini ya nusu yao ni raia wa Kuwait. Kwa mfano, mnamo mwaka 2022, pato la taifa la Kuwait kwa kila mtu mmoja lilikuwa miongoni mwa viwango vya juu zaidi duniani. Jambo hili limeonyesha uwezo wa nchi hiyo kudumisha hali ya juu ya maisha ambayo raia wake wanaifurahia. Utajiri huu pia unaimarisha nguvu ya sarafu yao. Namba 5, utulivu wa kisiasa.
Tofauti na nchi nyingine zenye mafuta, Kuwait inahakikisha mazingira thabiti ya kisiasa yanakuwa ya amani. Kwa mfano, wakati wa vita ya Ghuba mwaka 1990 mpaka 91, ambapo Iraq ilivamia Kuwait, dinari ya Kuwait ilishuka thamani na kukawa na matumizi makubwa ya dinari ya Iraq. Lakini baada ya Marekani kuingilia kati na vita hiyo kumalizika, dinari ya Kuwait ilipanda thamani na mazingira tulivu ya kisiasa yakachangia kuimarika kwa sarafu hiyo. Yawezekana wakati tunaendelea na video hii, akilini ulikuwa unajiuliza, sasa kama dola si namba 1, je, itakuwa namba ngapi kwa uthamani? Basi yaweza kuwa namba 2. Jibu ni hapana, na ninasikitika kusema kuwa dola haipo nafasi ya 3 wala ya 4 wakati video hii inaandaliwa. Swali ni je, sarafu gani zimechukua nafasi inayofuata? Namba 2, dinari ya Bahrain. Dinari ya Bahrain imekuwa sarafu rasmi ya nchi ya Bahrain tangu mwaka 1965. Thamani yake inatokana na uhusiano wake na dola ya Kimarekani na uchumi wa Bahrain unaotegemea sana mauzo ya mafuta. Wakati video hii inaandaliwa, ukiwa na dinari moja ya Bahrain unaweza kupata makadirio ya dola za Kimarekani 2.65, na kama ukitaka kuipeleka katika shilingi ya Kitanzania, basi unapata makadirio ya shilingi 6,000 na zaidi. Namba 3, Rial ya Oman. Rial ya Oman ilianza kutumika kama sarafu rasmi ya Oman mwaka 1970 ikichukua nafasi ya rupia India. Thamani yake ya juu inatokana na uchumi wa Oman unaotegemea mafuta. Mpaka tunaandaa video hii, ukiwa na rial moja ya Oman, basi unaweza kupata shilingi za Kitanzania 6,100. Kwa hiyo usiwachukulie poa kina dada wanaoenda kufanya kazi za ndani Oman, wana mkwanja mrefu. Namba 4, dinari ya Jordan. Sarafu hii ilianzishwa mwaka 1949 na kwa sasa ukiwa na dinari moja ya Jordan unaweza kupata takriban dola 1.41 na kwa shilingi ya Kitanzania ni makadirio ya shilingi 3,315. Namba 5 imeshikiliwa na pauni ya Uingereza. Pauni ya Uingereza ni sarafu kongwe zaidi duniani ambayo bado inatumika na pia ni sarafu yenye thamani kubwa zaidi inayotumika kwa wingi ulimwenguni. Thamani yake inachangiwa na uchumi unaoimarika wa Uingereza, na hii sihitaji kuielezea sana, kwani watu wengi tulitegemea tutaikuta katika orodha. Kwa wale mashabiki wa dola ya Marekani, wacha tuishie hapa, kwani dola ya Kimarekani mpaka video hii inaandaliwa inashikilia nafasi ya 10. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia mwisho mwema wa mwaka, heri ya mwaka mpya na sikukuu za Christmas.